Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote niusie nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi ndugu zangu katika imani, katika jambo tukufu kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu tulionao na hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa wasikivu na wenye kuyafuata yale ambayo tunayoyasikia na wenye kuyafanyia kazi yale ambayo tunayojifunza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atukinge, kwa sababu mazingira ambayo tulionayo leo ni mazingira magumu sana kijamii, kimaadili. Tulikuwa tumezoea kusikia kuna panyarodi, lakini leo kuna watu wanaitwa mapopo, na kanuni ya popo inajulikana. Popo huwa mchana analala, usiku kwake kumekucha. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa popo au mapopo. Kwa Mungu atukinge na watu hao. Ni viumbe ambao kiukweli wanakwenda kinyume na amri za Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Allah atukinge sisi pamoja na familia zetu pamoja na vizazi vyetu visije kuwa kama watu hawa. Ndugu zangu, leo tutazungumzia maisha ya ndoa. Leo tutazungumzia maisha ya ndoa. Kwa nini tunazungumzia maisha ya ndoa? Kiufupi, maisha ya ndoa kwa sasa ni magumu. Ni maisha ambayo kiukweli ni maisha yaliyojaa magomvi baina ya wanandoa. Ni maisha ambayo yamejaa utata. Ni maisha ambayo yaliyokosa amani na utulivu na furaha. Pamoja kuwa lengo la ndoa ni kujenga utulivu na furaha katika ndoa, katika maisha. Lakini maisha ya leo ya ndoa ni maisha ambayo yameepukana na furaha, yameepukana na utulivu, yameepukana na amani. Kuna wanawake wanaishi na waume zao leo kwa sababu tu ya watoto walionao wale. Sio kwa sababu anampenda mume, ni kwa sababu pale ana watoto, anahofia akiondoka watoto wake watapata shida. Kwa hiyo hayupo kwa mapenzi ya mume, bali yupo kwa sababu anawapenda watoto wake na anahofia watoto wake kuharibikiwa ikiwa kama ataondoka watoto wakiwa pale. Na kuna baadhi ya wanaume pia wanajuta huko kuoa kwenyewe, ya kwa nini nimeoa, afadhali ningebakia hivi hivi, kwa sababu anajikuta katika mazingira kuacha kirahisi hawezi, kwa sababu Tayari ameshakuwa na familia. Kwa hiyo watu wanaishi ndani bila upendo, kila mmoja ameshakinai na mwenzake, kila mmoja hana haja na mwenzake, kila mmoja hana shida na mwenzake. Kwa hiyo tumeona tuzungumzie maisha haya ya wanandoa, ili kila mmoja ambaye tayari ana mume na ambaye ana mke wafikie mahala wakae chini wafikirie. Ndugu zangu, nianze kwa kusema wanandoa ni waombe wanandoa kuiheshimu ndoa yao. Mume aiheshimu ndoa na mke pia aiheshimu ndoa. Yaani hawa wanandoa wanatakiwa waiheshimu ndoa yao, waithamini ndoa yao, waipende ndoa yao. Lakini pia wazazi wawili, wazazi wa mke na wazazi wa mume, wanatakiwa waiheshimu ndoa ya watoto wao. Lakini pia jamii iheshimu ndoa. Ndugu zangu, ndoa ni ibada tukufu mno. Kupitia ndoa ndio kunapatikana kizazi, kizazi ambacho kwa namna moja au nyingine kinakuja kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika milango ambayo ni mipana katika milango ya sheria ni mlango wa ndoa. Ni mlango ambao ni mpana kupita maelezo. Kwa sababu gani? Ni ibada ambayo inachukua maisha, ni umri. Kwa wale ambao wameishi kwa maelewano ni mpaka kufa na kuzikana. Katika maisha ya wanandoa tutazungumzia kimukhtasari sana huququ zawja ala zawjiha, haki za mke juu ya mumewe. Mke ana haki gani kwa mume na mume ana haki gani kwa mke? Kila mmoja katika hawa wanandoa ana haki kwa mwenzie, na hizi haki mara nyingi huwa hazifahamiki kwa wengi, kwa sababu sio wengi kabla ya kuoa wanasoma elimu ya ndoa, iwe ni wanawake au wanaume. Sio wengi wanapotaka kuoa ama kuolewa kusoma elimu ya ndoa. Kwa hiyo mume anaingia, mwanaume anaingia katika ibada ya ndoa, lakini bila kuijua ndoa yenyewe. Mwanamke anaingia katika ibada ya ndoa, lakini haijui ndoa yenyewe. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje juu ya ibada ya ndoa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje juu ya ibada ya ndoa? Hali ambayo ikapelekea kila mmoja kati ya hawa wawili kuishi kimazoea ndani ya ibada. Mume akawa hajui haki za mke wake, lakini pia mke akawa hajui haki zake kwa mume. Wakaishi kiusanii katika maisha ya ndoa, hali ambayo kutokuwa na elimu ya ndoa imeziweka ndoa nyingi leo kuwa matatani. Maelewano ya ndoa yamekuwa magumu, ule utulivu katika ndoa tena haupatikani, amani katika ndoa imekuwa haipo, kiasi ambacho hata wale ambao bado hawajaolewa wanafikia mahala kutotamani kabisa kuolewa kwa sababu ya kuwaona walioko katika ndoa namna wanavyoteseka. Bila kupoteza muda, Tuangalie haki za mke kwa mume. Namba moja, wanachuoni wa Kiislamu wanazungumza haki ya kwanza ya mke kwa mume ni an-nafaqa, matumizi au huduma. Na wanachuoni wamelizungumza hili jambo, huduma au matumizi, kwa maana ya chakula, mavazi, makazi na mengineyo. Haya mambo ni haki ya mwanamke au ni haki ya mke kuyapata kwa mume. Na unaposikia haki ni kitu ambacho kama haukukitekeleza kwa mwenye haki yake unapata dhambi, unapata dhambi kwa Allah. Na kama unapata dhambi kwa Allah na ukafa bila kutubia, maana yake utawajibika kwa Allah, umemnyima mtu haki yake. Tena wanachuoni wakasema mwanamke ale chakula kizuri, avae mavazi mazuri, akae sehemu nzuri kulingana na uwezo wa mume. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, liyunfiqu dhu sa'atin min sa'atihi, atoe yule mwenye uwezo kutokana na uwezo wake, atoe matumizi, atoe huduma kwa mke wake kulingana na namna yeye ana kipato chake kilivyo. Hayo ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, hakika nyinyi mmewachukua hao wanawake kwa amana ya Allah. Wastahalaltum furujahun bikalimati llah, na mmehalalisha miili yao kwa maneno ya nani? Kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, na wao wana haki juu yenu wa mavazi yao pamoja na chakula chao. Uwanja huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuzungumza sana na akaonyesha ubora na faida ya mume kumlisha mke wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yeyote ambaye amejaliwa kheri na Allah, amejaliwa neema na Allah, basi hiyo neema ianzie kwake kwanza, kuitumia yeye, kisha mke wake na watu wa nyumbani kwake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, pesa ambayo anayoitoa mwanaume sadaka na pesa ambayo anayotoa mwanaume kwa ajili ya kuilisha familia yake, kwa ajili ya kumlisha mke wake, hii ya kumlisha mke wake ina malipo makubwa kuliko pesa nyingine aliyoitoa kwa ajili ya Allah, kwa sababu wewe huwezi ukaenda kutoa nje hali ya kuwa mkeo hajui anakula nini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana, makundi ya vijana, atakayekuwa na uwezo miongoni mwenu na aoe. Uwezo huu, kuna baadhi ya Waislamu wao wanachukua uwezo ni wa tendo la ndoa. Mimi ni kidume, uwezo wa tendo la ndoa nao, lakini annafaka, uwe na uwezo wa kumlisha mke, uwe na uwezo wa kumvika mke, uwe na sehemu ya kumweka mke. Muislamu yoyote ambaye anayechukulia uwezo uliotajwa katika hadithi kwamba ni uwezo tu wa tendo la ndoa, faqad akhtaa tariqa baida anil islam, yuko mbali na Uislamu. Mtihani uliopo leo katika baadhi ya maeneo, hili swala la kutoa matumizi limegeuka kwa wanawake. Wanawake ndio wanaotoa matumizi kwa waume zao. Yaani kuna baadhi ya familia mume analishwa na mke, anavikwa na mke, Hata sehemu ya kuishi naye kaigharamia mke. Watoto wanalishwa na mke, wanavikwa na mke, matibabu yanatoka kwenye kipato cha mke, mpaka shule mke ndo anagharamia haya. Kwa hiyo mwanamume ndo anakuwa kama kaolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi juu ya wanawake. Sasa mwanamume huyu ndo analishwa. Imebadilika aya, imekuwa an-nisau qawwamatu ala rijali, kwamba wanawake ndio wasimamizi juu ya wanaume. Na ndio maana wanaume wengi katika maisha tulionayo hawana kauli katika majumba yao. Yaani mwanaume unaweza kukuta anatoka nyumbani anakwenda kukaa kijiweni, mke ndo anapambana huko, aende huku aende kule, afanye hivi afanye hivi. Mume akitoka kijiweni anafika nyumbani, anafika anakula, wakati hajui chakula chenyewe kimepatikana vipi. Mwisho wa siku anamwambia mke wake, bana, naona sasa hivi mambo mazuri eh? Mambo sasa hivi mambo yanakwenda vizuri, biashara yako inakwenda vizuri. Yaani mume anaridhika, anaridhia yeye kulishwa na mke wake, kuhudumiwa na mke. Na huyu kwa kukosa kwake kauli katika nyumba yake ndiyo sababu ya baadhi ya familia kuharibika. Manake hata malezi nyumbani yatakuwa ni malezi ya mama. Mwenye kauli ndani atakuwa ni mama, sio baba. Na bahati mbaya hawa wenzetu wanapokuwa wao ndo watoaji huduma ndani, watoto huwa wanajua, wengi wao wanafanya hivyo. Yaani anaonyesha mpaka watoto kwamba yeye ndiye anaendesha familia, hali ambayo inawajenga wale watoto kuwa na kiburi na dharau kwa baba yao. Baba akisema hana lolote, lakini mama kwa sababu ndo ameshajijengea mazingira kwamba yeye ndiye ambaye anaendesha familia, watoto wanakuwa hawana mpango na baba yao. Lakini pia upande mwingine kuna wanaume Mwenyezi Mungu amewajalia uwezo, lakini uwezo wake umeishia kwa vimada. Mke wake anamweka katika maisha magumu. Akiwa mbele ya mke wake anajifanya lofa, hana chochote, na kila siku akifika nyumbani kazi yake ni kulalamika, hali mbaya, mambo magumu, lakini kimada anakula, anashiba, na kampandishia kimada na mawasiliano anayo. Wakati nyumbani anasema uongo, huku kimada anashiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Isra wal Mi'raj aliwakuta watu, mbele yao kuna vyombo viwili. Kuna chombo ambacho kilikuwa kina nyama nzuri, chombo kizuri chenye nyama nzuri yenye kunukia vizuri. Chombo kingine ni chombo kichafu kina nyama iliyooza yenye harufu mbaya. Lakini cha ajabu, wale watu wakawa wanakula nyama iliyooza iliyo katika chombo kichafu. Mtume akashangaa, inakuwaje hawa watu, kwa nini wanaacha nyama iliyo salama, nyama yenye harufu nzuri, yenye kunukia vizuri, tena iko kwenye chombo kisafi, wanaacha kula nyama hii, wanakula nyama iliyo katika chombo kichafu, tena nyama iliyooza inatoa harufu mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibrilu alayhi salam, akamwambia, ya Rasulullah, sijaelewa mpaka hapo unaponiona, hawa watu vipi? Kwa nini wanaacha kula nyama iliyo safi na iliyoko katika chombo kisafi, wanakula nyama iliyooza katika chombo kichafu? Jibrilu alayhi salam akamwambia, huu ni mfano wa watu watakaokuwa katika umma wako. Ni mfano wa mwanaume ametafuta mke akaoa kwa njia ya halali, lakini akamwacha mkewe ndani, akaenda kufanya zinaa na wanawake wengine. Huyu ameacha nyama iliyo halali, ameacha chakula halali, Amekwenda kula haramu, alafu bado akakigharamia zaidi hata huyu aliyoko ndani. Allah na malaika na viumbe wake wanajua kwamba huyu ni mke wa fulani, lakini yeye kamwacha ndani, anakwenda kufanya zinaa. Lakini pia ni mfano wa mwanamke amekuja kuchumbiwa na mwanaume, akakubali kwa ridhaa yake, akapanga mahari mwenyewe, mwanaume akatoa mahari, ndoa ikafungwa. Lakini mwisho wa siku mke akamuona mume huyu hafai, akaanza michepuko, akaenda kufanya zinaa na wanaume wengine. Kuna mwanaume nyumbani hajulikani kwamba anacho au hana, yaani akiwa nacho hajulikani anacho, akiwa hana yeye hana tu, hasomeki nyumbani kwake. Hapana. Na zaidi ya hilo, pamoja kuwa maisha ni magumu kama anavyodai, lakini utasikia na mke wa pili, anao mke wa pili. Sasa shekhe, kama wewe uwezo hauna kumlisha huyu mke mmoja, unadai uwezo huna, kumtimizia mahitaji yake ya kawaida hauna, vipi mke wa pili tena? Anakwambia kuna hadithi, sahaba mmoja ameoa, baada ya kuoa maisha akawa magumu, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimeoa lakini maisha magumu. Mtume akamwambia ongeza mke wa pili. Yule bwana akaongeza mke wa pili. Alipoongeza mke wa pili, maisha yakazidi kuwa magumu. Kijana haelewi yani anaishi vipi. Kaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, mbona hali naona inazidi kuwa ngumu. Mtume kamwambia ongeza watatu. Hadithi hiyo. Alipoa mke wa tatu, mambo yakazidi kuwa magumu. Kaenda kwa Mtume, ambia Rasulullah, mbona sioni ahueni? Mtume kamwambia ongeza wanne. Mashekhe, hadithi ni uongo, hakuna hadithi hiyo. Tuache usanii bana kwenye dini ya Allah. Hadithi gani? Ni mtume wa aina gani huyo? Mtume ndio kasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Ambaye hana uwezo ili aweze kukontrol matamanio yake afunge. Alafu leo huyu mtume eti anaendewa na sahaba anamwambia oa, ana maisha magumu, anamwambia oa. Ameoa, maisha yamezidi kuwa magumu, kamwambia oa. Hakuna hadithi ya namna hiyo. Wanaume tuache khiana katika majumba yetu, tunaoyafanya kwa wake zetu hayafai. Yaani kuna baadhi ya wanaume unakuta yeye anajithamini sana, kama akiingia kununua vitu ananunua vya kwake mwenyewe, kama ni nini nguo basi atakuwa, lakini huyo mke hiyo nguo alinunuliwa tokea kwenye harusi, hajapata nguo mpya tena. Mke labda akijaribu kusema bana, hali ngumu, kumbe huyu mwanaume anamvika kimada huko, na familia za kimada huyu anazihudumia pia, lakini familia yake nyumbani inaishi maisha mseto. Kama wewe unavyomfanyia mtoto wa mwenzio, mtoto wako atakuja kufanyiwa hivyo. Na sidhani kama yupo ambaye atakayeridhika na maisha hayo. Na kwa kawaida sheria ya Uislamu, hata kama mke anafanya biashara, anaingiza pesa, kama ni biashara yake yeye, mtaji wake yeye, hana ulazima wala sheria haimlazimishi kununua vitu vya ndani au kutoa huduma za ndani, halazimiki kwa hilo. Maana sije kafikia mahala kwamba wewe unafanya biashara bana, au ununue mwenyewe hili. Atanunua kwa hiari yake yeye, lakini sheria haimlazimishi kwamba kwa sababu anafanya biashara lazima anunue chakula ndani au ajinunulie mavazi mwenyewe au awahudumie watoto. Sheria haimlazimishi kwa sababu hilo jambo ni la mwanaume na sio la mwanamke.
Yaani sidhani kama yuko mwanaume ambaye anaweza akawa yuko tayari akaridhika leo amemuona mke wake ana nguo mpya, kesho amemuona mke wake ana nguo mpya amevaa, kesho kutwa amemuona mke wake amevaa nguo mpya, alafu asiulize. Huyu mwanaume ana matatizo, sio mzima. Yaani mke anabadilisha nguo ya kwanza, ya pili, ya tatu, kazi yako kusifia, imekukaa vizuri, imekupendeza Sheikh, wewe una shida. Kwa sababu gani? Hilo jukumu la kwako wewe. Una hakika gani kwamba hiyo pesa hiyo nguo kainunua kwa pesa yake ya halali? Na ni hivi, tuambieni jambo moja ndugu zangu katika imani. Mwanamke ili aende kutekeleza ibada ya hija, wanachuoni wanasema haruhusiwi kwenda peke yake, anatakiwa kwenda na maharimu wake, yani mtu ambaye ni haramu kumuoa, ndo anatakiwa afanyaje? Aongozane naye, la sivyo basi aondoke na wanawake ambao wanaofahamika kwa uchamungu katika eneo hilo, waende naye pamoja. Wewe wamruhusu mkeo anatoka hapa mpaka mkoani, anakwenda mwenyewe, inakuwaje? Ina maana wewe wamjua mwanamke zaidi kuliko Allah mwenyewe? Sasa kile atajichunga mwenyewe bwana. Tusikimbie majukumu. Maana kuna ile tusaidiane maisha. Wewe ukifungua huo mlango tusaidiane maisha, sawa mtasaidia, lakini yeye ana ulazima wa kuwajibika majukumu ya ndani. Sheria inasema hapana. Mwanamke hata kama atakuwa na mali, na ndio maana sheria ya Kiislamu sinatuambia mwanaume akimuoa mwanamke mwenye mali, kaoa mwanamke hajaoa mali, kwa hiyo ndoa ni kitu kingine na mali ni kitu kingine. Ili mwanaume aipate hii mali, mwanamke aseme kwamba pesa hii hapa nimekupa, au mwanamke amekufa, na mwanamke akifa, mwanaume ana kiwango maalum cha kuchukua, sio chote kwa mke. Tunafahamiana? Hivi ndio dini inavyotuelekeza. Sasa leo wanaume wengi tumekimbia jukumu la kuhudumia familia, tumelikimbia jukumu hili, na mwisho wa siku, maskini ya Mungu, tukaishi katika nyumba bila kuwa na sifa ya kuwa kiongozi. Mwanaume ndio kiongozi. Unapokosa kauli, unapokosa maelekezo, unapokosa amri, unapokosa maamuzi katika nyumba, wewe sio kiongozi tena. Na unapokuwa wewe sio kiongozi, kipi kinachoendelea katika familia? Nani kiongozi kama sio shaitani? Tena kuna mwanaume anaona akishaoa mke mwingine, maisha kaishapata bakora ya kumchapa mkewe, ana habari na mke wake, hana habari mke wangu atakula nini. Huyu mwingine mpya ndio kila kitu, huyu mwingine sana ikizidi simu, hata hivyo labda akajisahau. Ndugu zangu, haya ninayosema kwenu yanaweza kuwa mageni labda, lakini kwa sisi tunaosomesha madaris ya kina mama na tunafanya mihadhara ya kina mama, ndio tunayajua haya mambo. Kuna wanaume wameoza, wanakimbia majukumu yao kwa uchochoro tu. Yaani uchochoro, anachukua vitu vya kiujanja ujanja, kama hadithi tuliileta, basi anatumia kama uchochoro, wakati analia hali ni ngumu kwa mke huyu, lakini wakati unasikia kaongeza mke mwingine. Sasa hii ni hali ngumu, unafanya kusudi? Kama ni hali ngumu, bakia na huyu, hujalazimishwa. Sio lazima uwe na wake wawili. Kama hali haikuruhusu, kwa nini unalia hali ni ngumu ya kimaisha kwa mkeo ulionaye? Unamwachia labda 2000, unamwachia 1500, Alafu wakati huo huo anasikia umeoa mke mwingine na umempangishia. Hii inakuwaje jamani? Kwa tunawafanyia wanawake namna hii? Kwani tunawatesa wake zetu katika mazingira haya? Alafu unakuta mwanaume anaswali vipindi vitano, ana sija kubwa mashallah, anaonyesha kwamba huyu anafanya ibada, na wakati mwingine maneno yake ya kidini dini ya Kiislamu Islamu, lakini familia yake inateseka, familia yake inadhulumiwa, na anaidhulumu ni yeye mwenyewe. Ni haki na ni wajibu kwa mwanaume kutoa huduma kwa mke wake. Haki ya pili ya mwanamke kwa mume, kuishi naye vizuri, kuishi naye vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bil ma'ruf, na muishi nao hao wanawake kwa wema, ishini nao kwa wema. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa ana khairukum, anasema khairukum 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 li ahlihi, mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwa mke wake na familia yake. Maneno ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbora wenu ni yule ambaye ni mbora kwenye familia yake, anaithamini familia yake, anaipenda familia yake, yupo karibu na familia yake, anatekeleza majukumu ya familia yake. Mtume akasema wa ana khairukum li ahli, na mimi ni mbora wenu kwa familia yangu mimi. Mimi ni mbora wenu kwa familia yangu mimi. Wanachuoni wakasema minal muashara, mambo ambayo yanayotengeneza maisha mema, maisha mazuri, kwanza ni kujali. Mwanaume aonyeshe kumjali mke wake. Wanaume wengi hili jambo nalo ni mtihani. Kuna baadhi ya wanaume wanawapenda wake zao wakiwa na afya. Mke akishakuwa mgonjwa tu, huyu mume hana habari, hana mpango kabisa. Lakini akiwa mzima, huyu mke ana thamani kwa mume. Huyu sio mume, ni tatizo. Huyu sio mume, ni nini? Tatizo. Nimewahi kupata kisa kimoja, mke anaumwa, tena ugonjwa ambao unaziwia hata ile ibada ya ndoa yenyewe kwenda vizuri. Mke anamwambia mume, sasa kwani unaniacha hivi? Kwani hatuendi tukapata matibabu? Mimi napata shida. Mume anamwambia hilo tatizo hujalipatia kwangu, kwa hiyo tulia. Huyu mume hivi, kama wewe haukumjali mkeo akiwa katika maradhi, akiwa katika mtihani alionao wa maradhi, unamjali wakati gani? Mkeo anaumwa, wewe huna mpango. Wakati mwingine unaondoka nyumbani, hata hiyo simu yenyewe hapati, na umemwacha anaumwa, na wala hutaki kujua anaendeleaje. Ndugu zangu, ndio maana baadhi ya wanawake wanaona Uislamu unawanyanyasa. Fikra zao wao, maisha wanaoyaona ndani ya ndoa zao, wanafikiri ndio Uislamu wenyewe. Kumbe maisha ya waume zao ya namna hii na Uislamu ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo inafikia mahala wanawake wanaunyanyapaa Uislamu na kuona Uislamu unawadhulumu, Uislamu unawanyanyapaa.
Kumbe ni tabia binafsi ya mtu na sio Uislamu. Wewe ni mume wa aina gani? Kabisa mkeo ni mgonjwa na unaamini ni mgonjwa na analalamika kwa maradhi alionayo, lakini huna mpango naye. Unachokifanya wewe ni kwenda kuoa mke mwingine. Uislamu wa aina gani ndugu zangu? Ni dini gani tulionayo inatuongoza hivyo? Na ni lini tutatengeneza upendo katika vifua vya wake zetu? Yaani ni lini wao watakaa katika nyumba? Na ndio maana wakati mwingine wanawake wanageuka kuwa tatizo katika familia, kwa sababu mwanaume mwenyewe unaonyesha maisha gani ukiwa na mkeo? Muonyeshe kujali anapofikwa na mtihani, kuwa naye karibu. Wewe ndio mtu wake wa karibu, kwa hiyo wewe uwe naye karibu, wewe ndio wa kumlewaza. Hata kama maisha yenu ni magumu, hauna dawa kumpeleka, hauna uwezo wa kumpeleka hospitali, lakini basi mpe maneno mazuri. Kalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri ni sadaqa. Lakini hata kauli nzuri kwa mkeo umekosa. Kumpa faraja juu ya mtihani uliompata hauna. Sana unaingia unatoka. Eh bwana, mimi naumwa, nishajua kama unaumwa, lakini na mimi nimeshakwambia hali ngumu. Unatoka hapo unakwenda kwa mke mwingine. Eh bwana, sasa utafanya matibabu lini bwana? Usinipelekeshe. Namna gani vipi? Nenda kwenu. Mbona nikakwambia hivyo? Lugha gani unayoongea na mkeo akiwa mzima? Kwa sababu yuko tayari kufanya la kwako, jino linaonekana. Khiana hiyo ndugu zangu. Haya tunayozungumza ni maisha yaliyoko katika majumba tena ya Waislamu. Tena wakati mwingine Muislamu mwenyewe utamkuta anaswali swala tano, mwezi wa Ramadhani amefunga, lakini katili kwa mke wake. Hana muashara na mke wake, hana maisha mazuri, wala hana ushirikiano mzuri na mke wake. Anapopatia mke kwa mwanaume ambaye amesoma dini, mume huyu humpongeza mke wake, umefanya vizuri, walillahi alhamdu, ili jambo bana umelifanya vizuri. Lakini kuna wanaume wao mke akifanya vizuri hasemi, lakini kitokezea mke ameteleza katika jambo fulani, huyu mwanaume maneno atakayoyatoa hapa atamtukana mke, atatukana mpaka familia ya mke. Jamani, haya maisha sio kwamba Allah hayaoni, Allah anaona, Allah anaona. Na kama Allah anaona, sio kwamba ametuacha kwamba hawezi hana la kutufanya, hapana, lakini anatupa muda tu. Lugha, tuwe na lugha nzuri kwa wake zetu, tuwe na lugha nzuri kwa wake zetu, lakini pia tupate muda wa kuzungumza nao, tupate muda wa kuzungumza nao na yavumilie mazungumzo yake. Tunafahamiana vizuri. Haya tunazungumza ni kwa sababu yapo katika baadhi ya familia. Inawezekana mimi mwenyewe ninazungumza ama wewe unaonisikia, iwe ndani ya msikiti au nje ya msikiti, inawezekana haya tunazungumza, wewe anakugusa, achana nayo, badilika. Mwanamke ana haki uishi naye vizuri na ana haki umtekelezee. Sio wewe unataka utekelezewe ya kwako alafu yeye ya kwako utekelezi, ni khiana. Na wala Uislamu hautaki hivyo. Uislamu hautuongozi katika hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa dalili za uwepo wake Allah ni yeye kukuumbieni wake, ni yeye kukuumbieni wake. Allah anasemaje? Litaskunu ilaiha Ili muweze kutulizana kwao, muweze kupata utulivu kwao. Na utulivu sio kwamba ninyi tu ndio mpate utulivu kwao, bali na wao wapate utulivu kwenu. Katika aya gani Allah subhanahu wa ta'ala anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wao wanawake ni vazi lenu, ni stara yenu, na nyinyi wanaume ni vazi lao, ni stara yao. Kwa mume anahitaji utulivu kwa mke na mke anahitaji utulivu kwa mume. Utulivu huu hauwezi ukapatikana kama kuna majukumu ambayo hayajatekelezwa, tena hayajatekelezwa kwa kusudi, utulivu hauwezi kuwepo. Ile litaskunu ilaiha, ili muweze kutulizana, muweze kupata utulivu kwao, wa utulivu haupo, utulivu utakuwa haupo. Kwa hiyo wanaume tuache tabia ya kuwakimbia wake zetu wanapokuwa ni wagonjwa, au kutowajali wake zetu wanapokuwa katika mitihani mbalimbali, kuwasaidia wake zetu wanapokuwa katika hali tofauti ambazo tunaona kabisa kwamba huyu hawezi kufanya kitu fulani. Fanya. Mama Aisha aliulizwa na masahaba, wakamwambia, tuambie, Mtume alipokuwa nyumbani alikuwa anafanya nini? Mama Aisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahudumia wake zake. Mtume alipokuwa nyumbani kwake alikuwa anawahudumia wake zake. Hiki alichokifanya Mtume kilikuwa kinajenga mapenzi juu ya vifua vya wake zake. Na wewe mwanaume ukiwa msaidizi kwa mkeo, ukimsaidia baadhi ya majambo, huyu hatakuchukia, utakwenda kutengeneza upendo katika kifua chake. Itakuwa ni sababu ya yeye kuendelea kuhimili mitihani ya kimaisha ambayo anakutana nayo katika maisha ya ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anashona nguo yake mwenyewe, alikuwa anashona viatu vyake mwenyewe, na alikuwa anaoka mikate kwa ajili ya wake zake sallallahu alaihi wasallam. Amezungumza jambo la kwanza ni matumizi, an-nafaqa. Wanaume tusilikimbie hili. Na jambo la pili almuashara, kuishi na wake zetu vizuri. Haki ya tatu mwanaume ni haki ya mwanamke kwa mume, mume kumsomesha dini yake. Narudia hichi kipengele, ni haki au ni wajibu wa mume kumpa elimu ya dini mke wake. Mume ahakikishe mke wake anasoma elimu ya dini, amfundishe arkanul Islam, amfundishe arkanul iman, amfundishe arkanu ihsan, amfundishe namna ya kutekeleza ibada ya swala na ibadati zingine. Na kama yeye mwanaume au mume atakuwa hana uwezo huo, basi amruhusu aende mke wake kwenda kusoma dini. Na mwanaume hana uhalali wa kumziwia mke wake kwenda kusoma dini ikiwa kama mume huyu hana uwezo wa kumsomesha mke wake dini. Haya maneno wanaume tuyasikie vizuri, kwa sababu inawezekana tukawa tunawalaumu wanawake, lakini kumbe wanawake hawa elimu hawana. Inawezekana wakawa hawajui haki za waume zao. Kwa hiyo unapomlaumu na wakati elimu umemnyima wewe, wewe ndio utakwenda kuwajibika kwa Allah. Kwa sheria inamtaka mwanaume amfundishe mke wake elimu ya dini, ampe elimu ya dini, mwanamke yule ajue namna ya kutekeleza lengo la kuumbwa kwake, ajue namna ya kuendesha ibada zake, Lakini pia ajue namna ya kulea familia yake, kizazi chake. Hili ni jambo ambalo ni wajibu kwa mwanaume, na kama mwanaume hawezi kulitekeleza hili jambo, basi anatakiwa ampe ruhusa, ampe idhini mke wake aende akaisome dini. Na mwanaume hana uhalali, hana ruhusa ya kumzuia mke wake kwenda kuisoma dini, ikiwa kama yeye mwanaume atakuwa hana uwezo wa kumsomesha mwenyewe dini hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Allah anasema, enyi ambao mnaamini, ziokoeni nafsi zenu pamoja na familia zenu kutokana na moto. Waquduha an-nasu wal hijara, na kuni za huo moto ni watu na mawe. Wanachuoni wanatafsiri aya hii, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na za watu wenu, familia yenu kutokana na moto. Mtume swalla sallam anasema, alipokuwa akiwajibu masahaba akasema ni kuwabainishia yale ambayo wanayotakiwa kuyafanya, ni kuwabainishia yale ambayo walioharamishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasimamia na kuwaongoza kutekeleza yale ambayo walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walioamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huku ndio kuziokoa nafsi zao, sio kuziokoa kwa kuwapa hela, hapana, ni kwa kuwaongoza katika yale ambayo anayoyaridhia Allah na kuwakataza kuyaendea yale ambayo aliyoyaharamisha Allah. Anampa sheria Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijab. Alianza kwa mtume mwenyewe. Allah anamwambia, ya ayuha nabii, ewe mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, wa banatik, na mabinti zako hao, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wote wa Kiislamu, yudnina alayhinna min jalabibihin, wajiangushie shungi zao. Wanachuoni wa Kiislamu wakitafsiri aya hii wanasema amara Allahu ta'ala nisaa almuslimin au nisaa almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaamuru wanawake wa Kiislamu, idha kharajna min buyutihinna lihaja, wanapotoka katika majumba yao kwa shida yoyote nje, ayaghtiyana wujuhahunna min fawqi ru'usihinna, wafunike sura zao kuanzia vichwani kwao. Hii ni amri ya nani? Ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wajibu wa mume kuhakikisha mke wake dini yake anaifahamu, na kama mume hakulifanya hili aandae majibu kwa Allah. Allah hatakuacha. Kwa nini hatakuacha? Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ninyi wote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Mume ni mchunga kwa mkewe, mume ni mchunga kwa familia yake. Kwa hiyo kuanzia mke, watoto wanapokuwa hawaielewi dini yao, hawajui namna ya kutekeleza lengo la kuumbwa kwao, wewe baba swali swala tano, lakini una kibarua mbele ya Allah. Kwa sababu kama huyu mwanamke hajui elimu yake ya dini, manake namna ya kuendesha ibada zake atakuwa hawezi. Akishindwa kuendesha ibada zake mpaka anaondoka duniani, manake huyu peponi haendi, atakwenda jikoni. Lakini atakubali kwenda jikoni mwenyewe na kati mume yupo? Ndio maana anasema thumma ila rabbikum yawmal qiyama takhtasimun, kwa Mola wenu siku ya Kiyama mtagombana, hakuna atakayekubali kubeba mzigo mwenyewe, haiwezekani. Mke atasema ya Rabbi, kiongozi wangu ndio huyo anakwenda peponi, muulize yeye. Mambo mengine yote nilimtekelezea, ili jambo aliniambia, alinisimamia vipi? Kwa hiyo wewe mwanaume Majibu ya kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanaume tumekaa na wake zetu majumbani, wakati huo huo tunajua kabisa kwamba wake zetu hawa baadhi yao hawajui dini, hawajui Mungu amesema, hawajui Mtume amesema, lakini wakati huo huo tuko nao vizuri tu na wala hatuna msimamo wote wa wao kusoma dini yao. Huyu bwana atakupikia, lakini kwa Allah huyu atakugeuka. Vipi? Allah ameshasema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, kuweni na tahadhari kutokana na watu hao. Uadui utakuja hapa ambapo wewe umeishi na mkeo, lakini mkeo dini yake hajui, na wewe ndio kiongozi wake. Atakapohukumiwa kwenda motoni, wewe uende peponi, hilo jambo hatakubaliana nalo kwa sababu ndio kiongozi wake. Atakushika mkono sema, ya Rabbi ya Rabbi, anta ahkamul hakimin, wewe ndio mbora wenye kuhukumu, na wewe Allah sifa yako ni mwadilifu. Mimi haya sikuyajua. Kiongozi wangu huyu, kwa nini huyu anakwenda peponi, mimi unipeleke motoni, na wakati ndio kiongozi wangu? Allah atakuita kwamba hebu jibu maswali haya. Huyu mkeo ndio mkeo, mke wangu. Aha. Vipi uliishi naye vipi? Ulifanya juhudi gani ili yeye aijue dini yake, ajue namna ya kumwabudu Mola wake? Basi wewe tulia, kosa ni la kwako, sio la kwake. Wewe bwana mwanamke, wewe nenda peponi, wewe mwanaume tulia hapo kizimbani kwanza, uende ukapata kichapo, kwa sababu haiwezekani yule hana makosa, mwenye makosa ni wewe. Mwanaume yote anaishi na mke wake, hasomi dini na hana elimu juu ya dini yake, we kula tu anapopika, pigana story, cheka mpaka jino la mwisho, lakini huyu atakuchoma moto. Na haya mapungufu tunayoyaona kwa baadhi ya wake zetu na kwa wanawake baadhi ya Waislamu, inawezekana kwa sababu dini hawaijui. Leo wanawake wengi wa Kiislamu wanakwenda kuombewa huko na wasiokuwa Waislamu, wanachukua maji yaliyoombewa kwa jina ambalo sio la Allah, sijui wanakanyaga mafuta, si mafuta gani, wanabeba maji, wanabeba mafuta, wanaleta majumbani mwao. Wewe mme unakoroma, huyu haelewi, ule mzigo unabeba wewe. Yule hana elimu ya jambo hilo, anachukulia kwamba ni kawaida, tena ni kutokana na hali alionayo, mtihani alionayo, anachukulia kwamba sasa mimi nitafanya nini bwana? Anaamua kuchukua maamuzi ambayo wewe mwanaume anakutia kitanzini mbele ya Allah. Wanawake wa Kiislamu wapo wanakwenda kuombewa, na sio kuombewa, na wao wenyewe wanatoa ushuhuda kama wanavyosema ushuhuda, Yesu kaniponya. Anasema maneno mwanamke wa Kiislamu, mume wake Muislamu, ye mwenyewe mwanamke Muislamu, analaumiwa nani? Na kati wewe umemweka ndani, elimu ya dini hana, hamtambui Mola wake, hajui mipaka yake, yani hajui Uislamu wake unamtaka aishi vipi, afanye nini, jambo gani haramu kwake. Unakwenda kumlaumu mkeo, mkeo haswali, unakwenda kumchapa makofi, kwa nini hauswali? Swala yenyewe anajua umuhimu wake, anajua umuhimu wa swala, anajua faida za kuswali, anajua hasara za mtu asiyeswali. Mweupe swala yenyewe kuiendesha hajui. Ulimwambia swali, ataswali kwa watu umemlazimisha, ukiondoka yule haswali, kwa sababu hajui umuhimu wa swala, hajui hasara za mtu asiyeswali, bali yeye mwenyewe namna ya kuendesha ibada yake hajui. Na shida ni wewe unakwenda kumlazimisha kutekeleza Hajakuwa njia kuliendea jambo hujampeleka, haujamsomesha. Ndugu zangu, tunajichimbia mwanandani wenyewe, tunajichimbia mwanandani sisi wenyewe. Kama wewe utamlaumu mkeo kwa sababu haswali, jiulize, elimu ya dini anayo? Hiyo swala yenyewe anaitambua vipi? Anaielewaje? Anaichukuliaje? Elimu hiyo anayo? Ili mtu alifanye jambo kwa uhuru, lazima awe analifahamu. Kama ni swala, aelewe faida za kuswali, ajue hasara za kuacha swala, lakini pia ajue namna ya kuiendesha hiyo swala yake yenyewe. Mwanamke huyu mweupe kama ngano, hajui swali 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 swali, vaa hijabu vaa hijabu yenyewe hajui umuhimu wake, imetoka wapi hajui, ina nafasi gani kwa mwanamke hajui. Sana ukimwambia mambo ya gubigubi ataweza nani? Ninja ninja muda ninja ninja, mimi mambo siyawezi. Wauze makwapa tu, akitembea makwapa nje, kifua kipo nje, mgongo we, hajajua, hana elimu huyu na dini yake. Mzigo unabeba wewe, na wewe utakwenda kuwajibishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa miongoni mwa haki za mke kwa mume ni mume kumpa elimu ya dini, kumsimamia asome elimu ya dini, amjue Mungu wake, aijue dini yake, amjue mtume wake. Hili huwezi kutoka uepukani na hili. Someshe mwenyewe ama mwambie aende akasome. Umechukua hatua gani alipokataa? Lakini je, sasa nilimwambia akakataa. Ni kweli akikukatalia kwenye mambo mengine utaendelea kukaa naye ndani? Umemwambia kwenda kusoma madrasa akakataa. Eh bwana, shauri yako, si umekataa, ni faida yako, faida yangu. Je, alipokukatalia katika haki ya ndoa ukaendelea kukaa naye ndani? Maana yake wewe bora kuliko kutekeleza la Allah. La kwako uko right, lakini la Allah ukitaka utafanya. Huna sehemu ya kuchomoka kwa Allah, lazima utawajibishwa. Ndugu zangu, tuishi vizuri na wake zetu. Hawa ni wenzetu. Tukiishi nao vizuri, tutapata familia iliyo nzuri, tutapata familia iliyo bora, tutapata jamii iliyo bora yenye malezi mazuri, tutapata taifa lililo bora, tutapata viongozi walio bora ambao watakaokuwa ni kioo katika dunia tulionao, katika taifa tulionalo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe naye ambayo tuliyazungumza, atuongoze sisi pamoja na wake zetu na familia zetu kwa ujumla. Kwa kikao hiki ni sababu ya Allah kutufutia madhambi yetu, iwe ni sababu ya kutuondolea maradhi katika miili yetu, iwe ni sababu ya kutuongoza sisi na watoto wetu katika njia ya haki, iwe ni sababu ya kutufutia madhambi yetu makubwa kwa madogo, iwe ni sababu ya Allah kutuepusha na adhabu za kaburini, iwe ni sababu ya Allah kutufufua tukiwa pamoja na waja wema siku ya Kiyama. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana dhunubana kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar برحمتك يا أرحم الراحمين، ولا تجعلنا مع القوم الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.